Mama! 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 CCM oye! Moja kati ya vitu ambavyo CCM hawakukosea ni kumrudisha baba la baba kwenye jimbo la Kigoma mjini. Na ni mimi ambaye najua kwamba napendwa kuliko mtoto yoyote katika mji huu. Na ni mimi ambaye nafahamu kwamba roho za watu wa Kigoma zinatamani kuniona naenda kuwasemea katika jimbo la Kigoma mjini. Ni mimi ambaye ni uchungu wangu nilionao katika jimbo hili la Kigoma mjini ni kuhakikisha watu wote wanapata maendeleo katika mji huu. Na ndo maana nikasema acheni niitwe kibarabara. Acheni niitwe kibarabara. Niende nikawagande mawaziri watakaopewa dhamana. Niende nikamgande mama yangu Dr. Samia Suluhu Hassan atuletee barabara katika mji wetu wa Kigoma mjini. Ndugu zangu wa Kigoma, ndugu zangu wa Buzebazeba, ndugu zangu wa Ujiji, msije mkajaribu kumpigia kura mtu ambaye anataka kuwatumia kama ngazi ya kwenda kufanya mambo yake yeye binafsi. Ndugu zangu wa Kigoma, ndugu zangu, huyu mtu amekuwa anatutumia sisi kama ngazi kwa miaka mingi. Muda wake wa kumstopisha umefika, na nipo hapa baba la baba namstopisha. Huu ni mwaka ambao dalali atashuhudia namna anavyoadhibiwa na watu wa jimbo la Kigoma mjini bila huruma. Wangapi wako tayari kumwadhibu dalali? Wangapi? Mikono nione kote, mikono. Nikisema kataa mnasema dalali. Kataa! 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 Huu ni muda wa kumkataa dalali asiendelee kutunyanyasa katika jimbo la Kigoma mjini. Naenda ndugu zanguni, naenda. Juzi nilikuwa Dubai. Nimeenda Dubai. Lengo lilikuwa moja tu, kwenda kupambana kulitafuta soko la Ujiji. Wapo watu ambao ni raia wa Dubai ambao wao shughuli yao kubwa ni kuwasaidia Waislamu wenzao. Mimi sipendi udini, lakini kama kuna jambo linataka kuletwa na Waislamu kwa ajili ya maendeleo ya jimbo la Kigoma mjini, siwezi kuzuia hilo jambo. Walete Waislamu wajenge hospitali, watu watibiwe. Wakijenga soko la Ujiji, wakilijenga soko la Ujiji, watakaoingia sokoni sio Waislamu peke yake, Wakristo wataemea, wapagani wataemea na Waislamu wataemea. Acheni waje wajenge hapa Ujiji. Nataka niwahakikishie watu wa Buzebazeba, maisha yangu yote nimekuwa nikihangaika na huu mji. Watu wananijua tangu mdogo. Tumeanza kuhangaika kuutangaza huu mji kwa kuimba miziki hapo Sini Atlas. Tumehangaika sana, kiingilio 300, kiingilio 500. Uongo kweli? Leo hii Chama cha Mapinduzi, chama kikubwa, kimenipa heshima ya kuja kupeperusha bendera yake katika jimbo la Kigoma mjini. Alafu anatokea dalali mwenye maslahi yake binafsi anataka kuzuia hiyo ndoto ya watu wa Kigoma mjini. Watu hatutakubali. Wangapi tutamwadhibu tarehe 29 dalali? Mungu, nyosha mikono juu. Naomba kwa pamoja tuseme na hapa tarehe 29 nitaenda kupiga kura. Nitamchagua Baba Levo, nitamchagua Bakari Beji, nitamchagua Mama Samia, nitachagua CCM. Mungu nisaidie. Mwenyezi Mungu awasaidie katika mioyo yenu.
Tarehe 29 twendeni tukafanye mapinduzi katika mji wetu wa Kigoma. Watu wa Buzebazeba, nyie mna sababu 1000 za kumwadhibu dalali. Amekuwa mbunge katika jimbo la Kigoma mjini kwa miaka 5. Angalia namna ambavyo ameitelekeza Buzebazeba. Angalia namna ambavyo Buzebazeba 98% barabara zake zote ni vumbi. Jamani, nawaahidi watu wa Buzebazeba, mimi ninaenda kuzijenga barabara za Buzebazeba. Na naomba chukueni video hii muiweke ili 2030 nikija hapa Buzebazeba muweke TV pale mseme Baba Levo tulia. Ulituambia utaleta barabara Buzebazeba. Buzebazeba hakuna barabara, kauli yako hii hapa, nipigieni pale. Hatuwezi kuahidi vitu ambavyo havitekelezeki. Na nimewaambia madiwani wote katika jimbo la Kigoma mjini, kama tunaenda pamoja basi lazima tukubaliane kwamba mji wetu hauwezi tena kuletewa na TARURA barabara za vumbi. Ni aibu, ni aibu huko jimbo la Kigoma mjini, alafu mnaenda madiwani kupitisha eti naomba niletewe barabara ya vumbi tu ili mradi iwe na mitaro. Hiyo ni aibu. Ni bora tukonvert barabara 9 za vumbi tupate barabara 2 za lami zipite kwenye miji yetu. Hiyo kazi nitafanya na madiwani wangu na ninaamini watanisikiliza, kwa sababu moja, kwanza madiwani wakiniona wanaona ni simba ameingia. Wakiniona wanajua mtoto wa Lukuga ameingia. Kwa hiyo tutaimba nao sahani moja. Tutawaambia TARURA tunataka barabara za lami, hapa ni mjini. Barabara za vumbi peleka Kibondo, peleka Kasulu. Hapa mjini ukijenga barabara, tunataka ujenge barabara ya lami ili watu waweze kujenga majumba mazuri kwenye majumba yao. CCM oye! Watu wa Ujiji, watu wa Ujiji, nitaleta barabara, naomba mniite kibarabara. Nitayajenga masoko, naomba mniite mabwana masoko. Nitawatetea bodaboda, naomba mniite mfalme wa bodaboda. Nitawatetea bajaji, naomba mniite mfalme wa bajaji. Hiyo ndo sifa yangu mimi. Na sifa pekee nilionayo mimi, kama hamnijui, niliwaambia siku ile pale Kitongoni. Sifa ya kwanza ya Baba Levo, napenda sifa sana. Mimi napenda sifa. Kwa hiyo kinamna yoyote lazima nifanye maendeleo kwenye mji huu ili nikipita nisifiwe kila kona ninapopita. Yeye amesoma sana. Amesoma, ni msomi. Imidi alikuwa anaongea hapa kuhusiana na sifa za mtu kuwa mgombea ubunge, ujue kusoma na kuandika. Mimi namuongezea sifa nyingine Imidi, ili uwe mbunge bora lazima ujue kusoma, kuandika na kuongea sana. Nipelekeni bungeni wakazilete barabara, aidha kwa hoja au kwa kelele, maana ni kelele tu. Ni kukomaa nao kuhakikisha wanatuletea barabara kwa kelele. Hapumui huyo waziri atakayepewa na dhamana ya ujenzi wa jimbo hili la Kigoma mjini au wa nchi yetu ya Tanzania, hatopumua yeye mpaka watoto wake. Hatuwezi kuitwa jimbo la Kigoma mjini wakati 98% ya barabara zilizopo katika jimbo hili ni vumbi tupu. Bakari Beji uko wapi? Bakari Beji, nakuomba uje hapa, njoo hapa. Na sasa hivi tutaanza kuulizana, madiwani wote waseme mbele wapige kura wao, ni barabara gani tuanze nayo. Njoo hapa Bakari Beji.
Unajibana bana utazani umelipia bili. Baki nayo wewe unaona dili.
CCM oye! Bakari Beji, watu wa Buzebazeba, watu wa Buzebazeba, moja kati ya sifa ambayo mmebahatika sana watu wa Buzebazeba ni kupata diwani ambaye ana uzoefu na halmashauri ya mji huu wa Kigoma mjini. Jembe ili hapo, wangapi watampigia kura Bakari Beji? Wangapi watampigia Bakari Beji? Huyu Bakari Beji kwa uzoefu alionao kwenye halmashauri yetu ya Kigoma Ujiji, ana uwezo wa kupambana. Wakati mimi naumana meno na mawaziri, yeye ana uwezo wa kuumana meno na wakurugenzi hapa kuhakikisha miradi inatekelezeka. Nileteeni Bakari Beji. Nileteeni Bakari Beji kwa sababu ana sifa zote za kuwa kiongozi bora katika jimbo la Kigoma mjini. Ana sifa zote. Na niwaambie kabisa, kwa namna alivyo Bakari Beji, wataenda kuumana meno na wakina Imidi na wakina nani kwenye kutafuta umea, lakini hawa ni watu ambao watanisaidia kazi kwa kiasi kikubwa sana katika jimbo la Kigoma mjini. Bakari, Mungu atakusaidia, utapata kura nyingi, na nakuhakikishia kwamba hawa wote wananipenda mimi, wanakupenda wewe pia. Ambaye Bakari Beji ana matatizo naye, na wamuombea radhi hapa hapa, jamani, msameheni, yuko na mimi. Kama anakatabia kokote ka ovyo nitamnyoosha. Mimi sinoki barabara. Kwa hiyo msiwe na wasiwasi, nileteni Bakari Beji. Ni mmoja kati ya viongozi bora kabisa na wategemea katika manispaa ya Kigoma Ujiji. Kwa sababu nataka niwaambieni, kuna mtu mmoja alisema Baba Levo, wewe unasema kwamba ukichaguliwa utakuwa unaongelea Kigoma tu, hauongelei mambo ya kitaifa, hauongelei mikataba, hauongelei nini. Kuna mtu alichaguliwa, dalali alichaguliwa jimbo la Kigoma mjini, akaenda kupigania korosho. Kaenda kupigania korosho, alafu kawaacha watu wa Kibirizi wanahangaika na mitumbwi yao. Muda wa kuomba kura, badala aende kwa wale waliowapigania wauza korosho, anarudi kwa mvuvi aliyemtelekeza pale Kibirizi. Sitofanya hilo kosa katika maisha yangu. Nikiingia bungeni, hayo majimbo mengine wakae kwa kutulia. Focus yangu ni jimbo ambalo lilinipigia kura, wananchi walionichagua. Nitawekeza nguvu yangu yote 85% katika jimbo la Kigoma mjini. Na hizo asilimia chache ambazo zitabakia, asilimia chache zitakazobakia, tutawasaidia pia watu ambao wako kwenye majimbo wanatuzunguka. Hebu angalieni, calm down. Hebu angalieni ndugu zangu. Hebu angalieni. Kuna mtu alichaguliwa miaka 10 Mwandiga kule, miaka 10. Lakini kipande cha lami cha kutoka lami kubwa kwenda mpaka Mwandiga stendi hakutengeneza. Ni viwanja viwili vya mpira tu pale, hakujenga. Leo anataka kung'ang'ania tena katika jimbo la Kigoma mjini. Sasa mimi tutajenga mjini na tutawasaidia majirani. Moja kati ya sifa nilionayo, sifa ambayo nimepewa na Mwenyezi Mungu, ni kiherehere nisiyekubali chochote mbele yangu. Sasa ndugu zangu wa Buzebazeba, mimi nikiwa kiherehere, nyie mkapata barabara, ina ubaya gani? Wanasema Baba Levo ni chawa. Sawa, mimi nikienda nikafanya uchawa, nyie mkapata soko la Ujiji, ina ubaya gani? Baba Levo ataenda kuwa chawa, semeni chawa. Baba Levo atajenga barabara, semeni kibarabara. Baba Levo atajenga masoko, niiteni bwana masoko.
Baba Levo atatetea bodaboda, niiteni mfalme wa bodaboda. Baba Levo atatetea bajaji, niiteni mfalme wa bajaji. Hizo ndio kauli mbiu zangu mimi, na ninaenda kufa nazo mle ndani, na mtashuhudia, si mnanijua? Mtashuhudia namna ambavyo tutakuwa tunapelekeshana mle ndani kutafuta miradi ya jimbo la Kigoma mjini. Hapa Buzebazeba lipo soko la jioni ambalo watu wamelianzisha na limeshakubali, na uzuri linaitwa soko mapenzi. Soko mapenzi, sio hivyo? Wenzenu wa pale kwa noti tayari tajiri ashakubali kuweka hela. Kwa hiyo kwa noti sina deni nao. Mungu anisaidie tu nivuke, inshallah Mungu ni mwema. Lakini Bakari Beji aliniambia Baba Levo, pale soko mapenzi sisi tunachokitaka, tunataka tupate taa za kisasa, lakini pia tupate pavement chini na meza. Si ndio hicho kinachohitajika kwenye soko mapenzi jamani? Bakari, nakuahidi ndugu yangu, wewe na mimi tunapigania chama kimoja. Wewe na mimi tunahangaikia bendera moja ya CCM. Twende tukawasaidie watu wa Buzebazeba wapate soko mapenzi. Twende tuwasaidie kujenga taa za kisasa. Twende tukawasaidie watu wa Buzebazeba wapate pavement. Twende tukawasaidie watu wa Buzebazeba wapate meza ambazo watafanyia biashara juu yake. Na hilo na waahidi watu wa Buzebazeba tunalijenga soko mapenzi. Kuna soko la Burega ambalo nilikuwa nataka niliunganishe na soko la Kipampa, kwa sababu kuna soko ambalo DiamondPlatnumz analiita Wasafi Night Market. Kama mnakumbuka kwenye kula za maoni niliahidi hiyo. Na yeye mzee wangu mzee Lukuga, Simba atadondoka hapa tarehe 27 na tutakiwasha hapo Kawawa. Nitamleta DiamondPlatnumz tarehe 27 Kawawa, kwa sababu yeye Ujiji ni nyumbani kwao kabisa. Kwa hiyo lazima kama star, kama tajiri mwenye hela nyingi aje wasaidie pia ndugu zake, dada zake, wazee wake, mama zake hapa Ujiji. Sasa kama leo dalali ameshindwa kunifunika kwa mkutano, we mtu wa drone unawachukua watu wangu kwanza, watu ni kijiji. Hemu drone zungusha tena, nataka uzungushe. Pitia huku. Pitia huku, njoo huku nyuma yangu kwanza. Njoo huku nyuma yangu. Leta drone huku, leta drone. Leta drone. Weka mkono juu wewe. Watu wa Ujiji! Watu wa Buzebazeba! Nasikia raha sana. Sasa yapo mambo ya msingi. Yapo mambo ya msingi ambayo nilisema nikifika Ujiji lazima tuyaongee. Moja kati ya vitu ambavyo tunaenda kuvipigania exactly kwa sababu ya Ujiji, kwanza ni soko la Ujiji. Na nimehaha, wanasema Baba Levo hajui Kiingereza, atapataje miradi? Sasa Dubai wanaongea Kiarabu. Nimeenda na wakalimani huku na huku, mimi nataka nisikie tu soko la jioni, Ujiji Market, nisikie hayo maneno. Alhamdulillah, tunaenda vizuri. Nilimpigia Imidi, Imidi uko wapi? Imidi njoo. Weka mikono juu wewe. Weka mikono juu. Twende we DJ.
CCM oye! Elale, kwa kweli watu wa Ujiji mnanifurahisha sana. Mimi kuna muda nauliza walinipendaje pendaje? Baba la baba. Huyu Imidi nikiwa Dubai nilimpigia WhatsApp call, uongo kweli?
Kweli kweli baba.
Nilikuomba nini?
Uliniomba ramani ya soko la Ujiji.
Huyu Imidi tumeenda kule, ramani yenyewe Zitto alikuwa anasema atajenga lile soko, ramani hana. Ramani hakuna. Tulipata ramani?
Hapana.
Sio kama tunaelewana vizuri. Na mimi nikapeleka ramani yoyote nilokuwa nayo, nikasema hela zikija tutapambana nazo kubadilisha hesabu. Tumekwama, lakini Mwenyezi Mungu atatusaidia tupeleke ramani ambayo tutaichora kisasa, kwa sababu kwanza sisi wote watoto wa mjini, mdogo wangu. Kwa hiyo tusitegemee tena ujenzi wa masoko ya kizamani pale Ujiji. Lazima tutengeneze soko ambalo hata mtu akifika anaona kweli hapa Ujiji kuna soko. Na Imidi huo mtihani unao. Imidi huo mtihani unao. Na ninafurahi sana unavyompiga sana dalali, kwa sababu yeye alifika kwako pale akakuita nani? Alhaji nini?
Alhaji Taarabu.
Anamuita Alhaji Taarabu. Yaani kuna mtu mmoja kichwa chake ni kibovu sana. Yeye muda wote akitembea wakati anaomba kura anatangaza sana udini. Anatumia sana udini. Au Baba Levo hivi na hivi, Baba Levo hivi na hivi. Sasa jamani, mimi naenda kule kusalisha jamani. Kama ni mavazi, si vitu sivi hapa mnaviona. Mimi na CCM oye! Na nataka nimwambie Imidi, siku nyingine dalali akija kukusema, kukukashifu katika kata yoyote ya Ujiji, njoo nikupe video yake anakunywa pombe. Mimi ndo nilikuwa namlindia pombe zake. Mimi ndio alikuwa, kwa sababu alikuwa anaogopa kwamba watu watamwekea sumu. Kwa hiyo akienda msalani ananiachia bia zake na kumbatia, akirudi ndo nampa. Mimi ndo alikuwa ananiamini. Tunazo video zake anakunywa pombe, asidanganye watu kwenye udini. Aje hapa awaambie watu, ulipewa miaka 5, ulitufanyia nini katika jimbo la Kigoma mjini? CCM oye! Mimi nataka niwaambieni ukweli watu wa Ujiji. Nimeamua maisha yangu kuwekeza kwenye kuwasaidia watu ambao wamenilea, watu ambao wamenizaa, na sio watu wengine, ni watu wa jimbo la Kigoma mjini, ikiwemo watu wa Ujiji. CCM oye!